Pale mbeleni, mnajua rais alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa mjeuri, alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa kiburi. Huyu naibu wa rais kazi yake ilikuwa ni kugonganisha Wakenya. Huyu naibu wa rais kazi yake ilikuwa ni kueneza ukabila. Huyu naibu wa rais alikuwa hata amezuia rais kufanya maendeleo. Ilikuwa kazi yake, anasema ameweka mitego, hataki rais akiunganisha Wakenya. Sisi tukiwa pale bungeni, na nataka munisikize vizuri, tukiwa pale bungeni tukaangalia, tukaona rais akiendelea kuwa na huyu naibu wa rais, miaka 5 itaisha kabla William Ruto kufanyia watu wa Kenya yale alikuwa amewaahidi. Tukaona kwamba William Ruto akiendelea kuwa na huyu naibu wa rais, miaka 5 itaisha, na ile ambayo tutapata ni Wakenya kugonganishwa vichwa na kupigana vita vya kikabila, na hatutaki nchi yetu ichomeke. Ndio nikajitolea, nikaleta mswada bungeni, tukasema kwamba huyu Rigathi Gachagua is not fit to be the deputy president of the Republic of Kenya. Na nataka tuseme tukiwa hapa Uasin Gishu, Rais William Ruto si yeye alitoa Rigathi Gachagua, ni bunge ya kitaifa. 298 members of the National Assembly, 47 senators voted. Huyu mtu alitakikana tu atafute maseneta 20 ndio asiende nyumbani. Sasa nyinyi ni watu wa hapa Ainabkoi, nataka niwaulize, kama ulishindwa kutafuta watu 20 usiende nyumbani kama naibu wa rais, itawezekanaje utatafuta mamilioni ya Wakenya wakufanye kuwa rais? Ama hamuoni nyinyi huyu mtu ni mambo bure kabisa?